Wahindi wanasema Rab de bana di jodi, wakiwa na maana Mungu pekee ndiye anayepanga pea za wapendanao. Kuna ukakasi kidogo kati ya Amina pamoja na Daniel. Amina ni mgonjwa, anaumwa saratani ya damu. Hakuna tiba inayoweza kumponyesha moja kwa moja maradhi yake. Je, kweli hii ni pea iliyopangwa kuja kuwa pamoja? Endelea kufuatilia mkasa huu wa kusisimua. Siku 71, nitakufa au nitaishi? Na hii ni sehemu ya 6. Kitendo cha Amina kumbusu mdomoni kilimfanya hata Dani asiamini kile alichokiona. Alihisi huenda ikawa ni adhabu ngumu kwake kutokana na aibu aliyokuwa nayo. Pia hakutegemea kama angefanya kwa kiwango cha juu kabisa, maana alihisi hata kama Amina angejikaza kufanya hivyo, basi angembusu kwenye shavu na si mdomoni kabisa, tena kwa kutumia sekunde nyingi na kuzamisha ulimi kwenye kinywa chake. Alijikuta akitabasamu na kuelekea chuoni taratibu, huku kwa mbali akimwona Amina akiishia getini. Mbio za Amina zilikomea bwenini. Alijilaza kitandani kwake huku akihema kwa nguvu kutokana na umbali mrefu aliotumia kukimbia kutoka kule alipokuwa. Amina, umefanya nini? Alijiuliza mwenyewe na kunyanyuka kitandani hapo. Alikiendea kioo chake na kujitazama. Hizi hisia sijui zinatoka wapi? Mbona Dani anataka kuniharibia kile nilichojiwekea kwenye maisha yangu? Alisema huku akikirudisha kioo chake. Alipogeuka nyuma, aliweza kukutana uso kwa uso na Lena. Hali iliyomfanya ashtuke sana na kupoa hapo hapo baada ya kumwona rafiki yake huyo. Utaniwa kwa presha Lena, wakati mwingine huo unaingia na hodi. Amina aliongea hayo na kumfanya Lena acheke. Amina, hivi unampenda Dani eh? Swali la Lena lilimfanya Amina ashtuke na kumwangalia Lena kwa macho makali. Naomba nihakikishie masikio yangu kwa kile nilichokisikia kwa kurudia kuniuliza swali lako. Amina aliongea hayo na kumfanya Lena tabasamu. Kwa hicho ulichokiongea unamaanisha kuwa umenisikia vyema. Kwa nini sasa unajitesa kuongea na vioo ili hali unao uwezo wa kuweka wazi hisia zako kwake? Maana hata yeye nahisi ana macho ya mahaba kwako. Ndio maana kila mara afanyapo vizuri huwa anakuangalia wewe jukwani, na anapofeli hushindwa kukutazama kabisa. Japo sijasoma saikolojia ya mapenzi, ila kwa upeo wangu nahisi mnapendana. Tena wewe ndiye unaumia kabisa juu yake. Kwa nini usiseme mwenyewe kama unaona Dani anachelewa kusema? Lena aliongea hayo na kumfanya Amina asimame huku akiwa amefura kwa hasira baada ya kutamkiwa maneno hayo na Lena. Lena, naona amani ndogo iliyokuwepo kati yangu mimi na wewe inataka kukushinda. Hapa chuoni nimekuja kusoma na sijaja kutafuta mpenzi. Hivyo naomba usirudie tena kauli yako yoyote ile inayohusiana na mapenzi iwapo unataka urafiki kati yetu uendelee. Amina aliongea hayo na kutoka chumbani kwao na kuelekea chumba kingine cha kujisomea. Ili nitimize malengo yangu, ili nisimpe tabu mtu mwingine ya kunikumbuka na kulia baada ya kifo changu ambacho kitatokea muda wowote ule kuanzia sasa. Natakiwa kuwa Amina yule yule anayechukiwa na wanaume wote. Amina ambaye yupo mbali na mapenzi ya watu wengine. Amina ambaye hajali maumivu ya watu wala hisia za mtu yoyote. Amina yule ambaye ni mbaya kwa wengine, ila kwangu ananipa ujasiri na kunipa uhakika wa kuishi miaka mingi. Natamani kurudi kuwa Amina yule wa zamani. Amina aliongea hayo alipokuwa kwenye chumba cha kujisomea. Kuanzia siku hiyo ndiyo ilikuwa mwanzo na mwisho wa kuongea na Dani. Alimfungia namba yake kwenye mitandao yote ya kijamii. Hata alipokutana naye njiani hakumsalimia. Hata Dani alipojaribu kumtafuta hakusimama wala kumsikiliza alipomwita. Haikuwa rahisi kwa Dani kuelewa sababu hasa ya Amina kumbadilikia ghafla.
Maana siku ya mwisho walikuwa kwenye hatua ambayo hata yeye mwenyewe alijipongeza kwa kuubadilisha moyo wa Amina. Ndipo alipoamua kumtafuta ili aweze kumuuliza sababu ya mabadiliko na chuki iliyojitokeza ghafla bila kumfanyia kosa lolote. Amina, si ni binadamu na kuna leo na kesho. Hivyo kama nimekukosea bahati mbaya au makusudi, niambie kosa langu ili niweze kukuomba radhi. Dani aliongea hayo baada ya kufanikiwa kumsimamisha Amina. Wala hujanikosea, wewe kuwa na amani tu, Amina alijibu huku akiwa anamwangalia Dani kama vile alikuwa akimfananisha. Sivyo nilivyokuzoea Amina, kuna tatizo gani ambalo linakusumbua? Dani aliuliza na kumfanya Amina akunje sura yake. Sipo kama ulivyonizoea. Mimi sina mazoea na mtu yoyote yule, ndio maana naamua kufanya chochote na saa yoyote ile nitakayo mimi. Huna haki ya kusema umenizoea kwa kuwa mimi sizoeleki. Kingine, naomba usiendelee kuniita, maana nitakuja kukuadhirisha mbele ya rafiki zako wa hapa chuo na ukatokea kunichukia kuliko watu wote uliowahi kukutana nao kwenye maisha yako. Kiamani tu, sahau chochote kuhusu mimi. Asante kwa msaada wako wa damu, asante kwa msaada wako wa supu mifupa, asante pia kwa zawadi ya matilio yako. Vyote hivyo ulitoa kwa hiari na sikukuomba. Na hata usingetoa wewe, angetokea mtu mwingine na angetoa hivyo vitu kwangu. Hivyo naomba ukae mbali na mimi ili tusiwe maadui. Amina aliongea hayo na kuondoka. Dani alimtazama Amina alivyoishia. Bila hiari yake, machozi yalimdondoka kwa maneno mazito aliyoambiwa. Wiki iliyofuata tangazo lao lilirushwa rasmi na watu wakashawishika sana na kuanza kuchangia damu kwenye vituo vyote vilivyotangazwa vya uchangiaji damu. Tangazo hilo lilienea kwa kasi sana. Vyuo vyote viliwekewa vituo vya uchangiaji damu. Wanafunzi wengi waliosoma nao walikuwa wakionyeshana vidole kila mahali Amina alipokuwa akipita. Ilikuwa furaha mpaka kwa familia yake ambayo haikuambiwa hapo awali kama Amina alishiriki tangazo hilo. Pia kitendo cha kujitangaza kuwa hata huo ugonjwa wa kupungukiwa damu ni moja ya magonjwa yake yanayomsumbua ilikuwa moja ya vitu ambavyo wazazi wake waliona ukomavu wa akili ya binti yao. Ama kweli akili hukomaa. Yaani binti yangu alivyokuwa hapendi kusikia mtu akifahamu juu ya ugonjwa wake, leo hii ameweza kujionesha kwenye television akiuzungumzia mbele ya mamilioni ya watu. Kweli binti yangu amekuwa. Mama yake Amina aliongea hayo baada ya kuliona tu tangazo, akapokewa na mume wake. Hufahamu kama mwanetu amekuzwa ujasiri na yule mtoto Bradley anayeumwa ugonjwa kama wake. Baba yake aliongea huku uso wake ukiwa furahani. Hakika tangazo hilo lilipata mafanikio ambayo hawakuwahi kuyapata toka walipoanzisha mradi huo. Tena kwa muda mfupi sana, watu wapatao milioni 7 walichangia damu kwa kipindi cha miezi 4 pekee. Kipindi chote hicho toka walipoongea kwa mara ya mwisho, Dani na Amina hawakuweza kukutana tena na kuongea kitu chochote mpaka walipomaliza mwaka huo wa masomo na kurudi nyumbani. Hata siku ya kuondoka walikutana uwanja wa ndege na kupanda ndege moja, lakini hakuna mtu aliyemsemesha mwenzake mpaka wakafika na kila mtu kuchukua usafiri wake baada ya kufika uwanja wa ndege wa Berlin. Amina alipokelewa kwa shangwe kubwa nyumbani kwao. Baba yake alishindwa kuificha furaha yake aliyokuwa nayo baada ya binti yake kurejea nyumbani. Kwanza ni vile hakusumbuliwa na ugonjwa wowote ule kati ya maradhi yanamsumbua kipindi alipokuwa masomoni. Vile vile alivyoshiriki kwenye tangazo la uhamasishaji wa kuchangia damu ambalo lilipata mafanikio ya chupa milioni 7 kwenye benki kuu ya damu mpaka muda huo. Karibu malkia wa nyumba yetu. Hakika unazidi kunifanya nijivunie kukupata wewe binti yangu mpendwa. Baba yake Amina aliongea hayo baada ya kutoka kwenye kumbatio la binti yake. Hata mimi najivunia nyinyi wote, familia yangu ndiyo kila kitu kwangu. Niwapo mbali na nyinyi najisikia upweke, niwapo karibu na nyinyi napata amani na huwa napona kabisa kwa kila kinachoniuma, kwa kuwa nipo mahali salama kuliko mahali popote pale duniani. Amina aliongea hayo na kumfanya mama yake amfuate na kumkumbatia huku akimmwagia mabusu binti yake. Kingine kilichonifurahisha zaidi ni vile umefanya tangazo na yule mchezaji. Kiukweli kabisa ni kijana ambaye ameugusa moyo wangu toka siku ya kwanza kumwona kule hospitali. Mbona hujaja naye?
Baba yake Amina aliuliza na kumfanya Amina poze kidogo ili asimkoseshe amani mzazi wake. Akasema, baba, hata na yeye ana ndugu zake bwana na familia yake ambayo ilikuwa akitamani kuonana naye kwa kipindi chote ambacho alikuwa mbali naye. Hivyo isingekuwa rahisi kuacha kwenda nyumbani kwao na kuja huku nyumbani kwetu moja kwa moja. Oh, hakika umenena vyema, baba yake aliafiki. Siku hiyo vilipikwa vyakula vya kila aina ili mradi kumuonesha Amina vile wanavyojisikia juu yake baada ya kuwa mbali naye kwa kipindi cha miezi takriban 5. Siku iliyofuata baba yake Amina akiwa kazini kwake alipokea simu baada ya namba ngeni kutokea kwenye kioo cha simu yake. Halo, habari? Baba yake Amina aliongea na kusikiliza upande wa pili ili apate kumjua ni nani alimpigia simu na alikuwa na shida gani wakati huo. Salama tu mzee wangu, shikamoo. Sauti ya upande wa pili iliongea kwa uchangamfu na kumsalimia. Marhaba, nani mwenzangu? Babake Amina aliuliza baada ya kushindwa kuingamua sauti ya mtu alimpigia. Mimi ni Daniel, yule kijana wa kule hospitali. Baada ya utambulisho huo, baba yake Amina alifurahi sana kupokea simu ya Dani. Jana tu nilikuwa na kuwaza kijana wangu. Amina aliporudi nyumbani nilimuulizia na kuniambia mlirudi pamoja. Ni kweli kabisa, Daniel aliafiki. Nimefurahi sana kijana wangu. Kingine nawapa hongera sana kwa jinsi mlivyoweza kufanya tangazo mkiwa pamoja. Hakika ni tangazo bora lenye kugusa hisia za watu wengi kiasi cha kuwafanya watu wachangie damu kwa wingi kuliko kipindi chochote kile. Baba yake Amina hakusita kutoa pongezi zake kwa kijana huyo. Shukrani sana mzee wangu. Sasa kijana wangu, nakualika kwa mara nyingine nyumbani kwangu siku ya Jumamosi tupate chakula pamoja cha mchana. Utafika? Baba yake Amina aliuliza. Sawa, nitafika mzee wangu, tena bila kukosa. Ila ninaombe kwako, nitafurahi ikiwa ni mshtukizo kwa Amina, yaani asifahamu ujio wangu kabisa hapo nyumbani. Dani alitoa ombi lake lililokubaliwa vyema kabisa na baba yake Amina. Baada ya maelekezo ya wapi waishipo, Dani alikata simu. Jua lilizama na kuchomoza bila kuchoka wala kubadili ratiba yake hadi kutimia siku ya ahadi, siku ya Jumamosi ambayo ilikuwa siku iliyoanza kwa mbwembwe na vyakula vingi sana vikianza kutayarishwa. Kwani leo kuna sherehe gani humu ndani? Maana naona toka jana kuna pirikapirika zisizokwisha. Amina aliuliza baada ya kuamka na kukuta majiko yote yakifanya kazi. Hivi Malikia, umesahau kuwa humu ndani kila siku ni sikukuu ukiwapo wewe tu? Mdogo wake Amina aliongea hayo na kumfanya Amina acheke. Haki ya Mungu, tena hii familia imeniweza. Amina aliongea hayo na kwenda kukaa sebuleni. Na mimi nileteni nyanya na viungo vyote nitengeneze saladi. Amina aliongea hayo na muda huo huo akaletewa vitu alivyohitaji. Mpaka ilipotimu saa 6 kamili, kila chakula kilichopikwa kilikuwa kimeiva. Amina alimalizia kazi ya kusaga sharubati ya maembe na kuiweka kwenye jokofu. Saa 6:20, kengele ya mlango wa kutokea nje ya nyumba yao iliita na mdogo wake Amina alienda kufungua. Wakati huo Amina alikuwa sebuleni akifuatilia kipindi cha television alichokuwa akikipenda sana. Ujio wa mgeni huyo tena wakati mwafaka wa chakula uliweza kumjulisha kuwa huenda vyote viliandaliwa kwa ajili ya mgeni huyo na si yeye kama alivyotambulishwa hapo awali na mdogo wake. Kile kitendo cha kugeuza shingo kuangalia mlangoni kiliendana sambamba kabisa na kitendo cha Dani kumwangalia Amina. Naam, Amina hakuhitaji kabisa ukaribu na Dani. Dani amefika nyumbani kwao baada ya kualikwa na baba yake Amina. Ni surprise kwake, kwani hakutegemea mgeni aliandaliwa vyakula vyote hivyo nyumbani kwao angekuwa ni Dani. Huu ndo mwisho wa sehemu ya 6. Ungana nami katika sehemu ya 7. Hakikisha una subscribe channel ya Molito Brand. Kama tayari, bonyeza kikengele ili usipitwe na kila hatua inayofuata. Nikutakie ufuatiliaji mwema.